General Directorate for External Security, moja ya idara za kijasusi zinazofanya vizuri sana katika ulimwengu huo, kutoka nchini Ufaransa, moja ya mataifa makubwa sana na yenye ushawishi mkubwa katika nyanja zote katika dunia hii. Na hizi ndizo idara zake muhimu katika ulinzi wa taifa hilo na maslahi yake popote yanapopatikana. Tunaweza kusema kwa tafsiri isiyo rasmi kuwa ni idara ya usalama kitengo cha mambo ya nje, kwa kifupi DGSE. Idara hii iliundwa rasmi mwaka 1982 na makao makuu yake yako mjini Paris, ikiwa na majukumu muhimu ya kulinda usalama wa taifa hilo, hasa kwa upande wa mambo ya nje, kwa kukusanya taarifa mbalimbali kuhusu matishio dhidi ya taifa hilo pamoja na kuzuia, na imepewa ruhusa kufanya shughuli fulani fulani zenye hadhi ya kijeshi. Tunaweza tukasema ni zao au matokeo ya maboresho ya idara iliyokuwepo tangu mwaka 1947, Service de la Communication Extérieure de Centre Espionage SDECE, ambayo ilionekana kutokidhi mahitaji wakati, hasa baada ya kukumbwa na kashfa ya kuhusika na mauaji ya mwanaharakati raia wa Morocco aliyekuwa akiishi nchini Ufaransa, Bwana Mehdi Ben Barka. Ilihamishiwa chini ya Wizara ya Ulinzi na baada ya kufanyiwa marekebisho makubwa sana na kuwa kama ilivyo sasa. Mwaka 1991 shughuli zake zote DGSE zilihamishiwa kwenye kitengo cha ujasusi cha jeshi, Military Intelligence, huku baadhi ya shughuli zake ambazo zilionekana kutokuwa muhimu katika wakati huo, hasa kutokana na kufikia kikomo cha vita baridi, zikahamishiwa kwenye vitengo vingine. Tangu kuundwa kwake, DGSE imeongozwa na wakurugenzi 10. DGSE imegawanyika katika vitengo muhimu vitano. Kitengo cha kwanza ni kitengo cha utawala. Hiki kinashughulika na mambo ya utawala wa idara, majukumu makubwa yakiwa ni kuhakikisha mahitaji yote muhimu yanapatikana wakati wote. Kitengo kingine ni kitengo cha mipango mkakati. Hiki kinahusika zaidi na mikakati mbalimbali ya idara. Hawa ndio washauri wakuu wa serikali kwenye masuala ya nje. Hawa ndio wanashauri nini kifanyike baada ya taarifa kufika na kuchambuliwa. Tunaweza kusema hapa ndipo wanapopatikana nguli wa mambo ya usalama na ndiyo roho ya idara, kwani ufanisi wa idara unategemea sana maoni na mawazo ya hawa jamaa. Kitengo kingine ni kitengo cha intelijensia. Hawa ndio wanahusika na ukusanyaji wa taarifa, hasa kutumia rasilimali watu. Humu ndipo wanapopatikana hadi illegal agents, jukumu lao kubwa likiwa ni kukusanya na kuzifikisha taarifa mahali husika. Kitengo hiki kimegawanyika katika makundi mawili, moja likihusika na mambo ya usalama, lingine likihusika na mambo ya siasa. Na hapa nchi za Afrika Magharibi hususan zilizowahi kuwa chini ya Ufaransa, na hasa wanasiasa wanawajua sana hawa watu. Sio rahisi kuwa rais katika nchi hizo kama hawa jamaa hawakuongelei vizuri au kama sio chaguo lao. Na hata ukifanikiwa, basi maisha yako katika kiti cha urais hayatadumu. Kitengo kingine ni kitengo cha ufundi. Hiki ni kitengo kinachohusika hasa na ukusanyaji wa taarifa kwa njia za kielektroniki. Hivyo hapa tunakutana na watu waliobobea kwenye tasnia ya sayansi ya mawasiliano. Kitengo kingine ni kitengo cha operation. Huku ndiko wanapopatikana wazee wenyewe wa kazi. Kitengo hiki ndicho kinachotekeleza mkakati kwenye fildi, lakini pia kinahusika na kufanya majaribio ya silaha kama vile nuclear power plants. Tuangalie ukubwa wa idara. Hadi kufikia mwaka 2007, idara hii ilikuwa na maafisa 4460 wanaofahamika, jumlisha maelfu ya wengine ndani na nje ya Ufaransa ambao hawapo kwenye listi ya wafanyakazi wa serikali, wakijulikana kwa jina la Honorable Correspondent. Na kuna habari kuwa wengine wamewahi kuwa viongozi wa nchi kadha wa kadha. Tofauti na nchi zetu nyingi za Kiafrika, bajeti ya idara hii inafahamika na inajadiliwa bungeni na kupitishwa na wabunge. Lakini pia huwa wanapata kiasi kadhaa kutoka kwenye mfuko maalum wa waziri mkuu, hasa hasa kwa ajili ya kufadhili operesheni maalum. Kiasi hicho mgawanyo wake unakuwa asilimia 50 kwa ajili ya intelijensia ya diplomasia, asilimia 25 kwa ajili ya intelijensia ya uchumi na asilimia 25 nyingine kwa ajili ya intelijensia ya kijeshi.
Tuangalie baadhi ya mafanikio. Wakati vita baridi ikiwa imekolea miaka ya 80, Warusi walikuja na mkakati kabambe wa kuhakikisha wanajua na kupata taarifa juu ya teknolojia zilizokuwa zinavumbuliwa hasa kwenye nyanja ya vifaa vya kijeshi. Hivyo wakaja na programu muhimu inayokwenda kwa jina la Line X Technical Intelligence. Ili kuhakikisha programu hii inapata mafanikio makubwa, walianzisha vituo kadhaa zaidi ya 10 katika nchi za magharibi ikiwemo Marekani, huku wakiwa na zaidi ya spies 200 na walikuwa wamempa kazi ya kuchambua taarifa hizo mhandisi Vladimir Vetrov. Baadaye DGSE walifanikiwa kumshawishi awapatie nyaraka zote alizokuwa nazo ambazo baadaye walikuja pia kuwashikisha Marekani, na tunaweza kusema taarifa hizi ziliwasaidia sana kuvihujumu viwanda na maabara za silaha katika taifa la Urusi, huku species zaidi ya 200 walizokuwa katika mataifa ya magharibi wakigumbulika. Operation Satanic. Mwaka 1985 Ufaransa walikuwa na mikakati ya kujaribu silaha zao za nyuklia katika bahari ya Pacific. Wakati wakiwa katika mipango hiyo, wakatokea wanaharakati waliojiita Greenpeace ambao walianzisha kampeni ya kupinga mpango huo na wakanuia kufanya hivyo kwa kutumia meli. Ufaransa kupitia kwa DGSE wakapenyeza wazee wao, nao wakajifanya sehemu ya wanaharakati hao. Wakiwa katikati eneo la New Zealand, wazee waliandaa mlipuko mdogo kwa nia ya kuwatisha na walifanikiwa, ambako karibia wanaharakati wote hao walikimbia kutoka kwenye meli hiyo isipokuwa mtu mmoja aliyebaki. Baada ya watu wote waliokuwepo kukimbia, wazee walizamisha meli hiyo. Kitendo hiki kilileta matatizo makubwa sana kidiplomasia kati ya Ufaransa na New Zealand, wakati ilikuja kugundulika kuwa Ufaransa ndiyo ilikuwa nyuma ya tukio hilo. Tuangalie operation ya kiuchumi, economic operation. Hii ilikuwa ni operation iliyofanywa na shirika hili la kijasusi miaka ya 70 mpaka miaka ya 80 kwa kupandikiza majasusi waliobobea katika nyanja za kibiashara na uchumi nchini Marekani katika makampuni makubwa ya IBM kwa ajili ya kuchukua maujuzi na namna yanavyoendeshwa kwa ajili ya kuweza kunufaika na ujuzi wao. Na kweli iliwasaidia sana baadaye nchini Ufaransa katika sekta yao ya viwanda na kukua zaidi kiuchumi. Mfano ni kampuni ya Compagnie des Machines ni zao la operesheni hii. Hili shirika la kijasusi ndo lilikuwa la kwanza kufahamu nia ya Urusi kuvamia nchi ya Afghanistan mwaka 1979 kupitia majasusi wake waliokuwa wamepandikizwa nchini Urusi na kuweza kumpenyezea taarifa CIA kuwa Urusi ana mpango huo. Tuangalie kufeli kwa shirika hili. Tunaweza kusema moja ya fedheha kubwa kwa DGSE ni mashambulizi ya kigaidi ya Novemba 13 mwaka 2015 ambako magaidi 8 wakiongozwa na raia wa Ubelgiji Bwana Abdelhamidi, ambako zaidi ya watu 130 walipoteza maisha huku 352 wakijeruhiwa. Tunaweza tukasema hili ni moja ya sehemu ambako DGSE ilionyesha udhaifu wa hali ya juu kabisa. Lakini pia mwaka 2013 Ufaransa walifanya jaribio la kumwokoa Bwana Denis Allex alikuwa anashikiliwa mateka na Al-Shababu katika eneo la Bulo Marer, lakini walishindwa na baadaye Bwana Denis aliuliwa na wanamgambo hao pamoja na maafisa wawili wa DGSE waliokuja kumwokoa.